Na kama umefanikiwa kupita katika maeneo mbalimbali this time, kwamba hii issue ya watu wasiojulikana ni kama sasa hivi imeshika hatamu sana. Kila kona, kila mahali, kila pahala utasikia watu wanazungumza issue ya kutekana. Sasa hii issue ya kutekana iko hivi, kuna baadhi ya watu wanaweza kawa wanajiuliza kwamba kwa nini watu wanatekwa, na je, hawa watu ambao wanatekwa ni kwamba ni watu wa aina gani? Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri kwa ndugu zetu kule Kilimanjaro, kule wilaya Same, kuna bwana mmoja ambaye naye pia amevamiwa, na baada ya kuvamiwa akaibiwa shilingi zaidi ya milioni 20 na watu wasiojulikana. Sasa watu ambao hawajulikani mpaka sasa hivi bado hawajapatikana, na tunafahamu watu ambao hawajulikani ni kama wanazungumzwa sana, especially tunafahamu kuna wanateka watu, wanawaua watu, wanawaibia watu, ishu kama hivi ambazo sasa hivi tunaendelea nazo. Kama utakuwa unafuatilia kwa siku hii ya leo, bwana huyu ambaye aliweza kuvamiwa na kukatwakatwa na mapanga na kuibiwa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 20, bwana huyu anaitwa Yusto Mapande ambaye ni mkazi wa wilaya Same kule, amefanikiwa bana kuwatoka. Yani aliibiwa, lakini baada ya kukatwakatwa pale na watu wasiojulikana hakuuawa. Kwa hiyo akawa ameumizwa sehemu mbalimbali na kupata majeraha katika maeneo mbalimbali ya mwili wake, lakini watu waliondoka na zaidi ya milioni 20 ambao mpaka sasa hivi hawajajulikana. Nilikuwa namsikiliza mkuu wa wilaya Same kule, anaitwa Kasilda Mgeni, ambaye yeye alizungumza akasema kwamba akawapa pia tahadhari wananchi, especially kwa kutembea usiku. Umeshaelewa bana eh? Hizi habari za kutembea usiku pia watu waachane nazo, lakini pia masuala ya unywaji pombe pia kupita kiasi wahakikishe kwamba nao pia wanaachana nao. Lakini pia hizi issue pia za kurejea, pengine umeenda kazini labda mashambani au porini, ni vizuri pia ukahakikisha kwamba wakati unaenda unachukua pia tahadhari ya kutosha. So hii ni kama sasa hivi tunaona mambo mengi sana ambayo yanatokea, so inabidi kila mmoja tuhakikishe kwamba tunachukua hatua za kutosha. Tahadhari ni nyingi, lakini wakati huo pia tukiwa tunaendelea kushirikiana vizuri kabisa na jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba watu ambao hawajulikani tunapambana nao kwa hali na mali, ili mwisho wa siku basi tuweze kuwafahamu na tuweze kuwabaini na ili pia tuweze kuwadhibiti kwa kadri ya uwezo wetu. Utakumbuka pia kuna watu mbalimbali wametekwa mpaka sasa hivi hawajulikani walipo. Kuna mtu kama yule aliyoimba Oktoba hatutatiki, na yeye pia mpaka sasa hivi bado kule Geita jeshi la polisi linazidi kumtafuta. Lakini kuna baadhi ya watu wengi sasa tunawafahamu ambao walishapotea, wengine wameuawa, mpaka leo hii hawajarudi. So ipo haja na sababu kubwa zaidi ya kwetu sisi kila Mtanzania kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari ya kutosha, lakini pia kuwabaini na kuwagundua na kutoa pia ushirikiano kwa jeshi la polisi au vyombo au mamlaka husika kwa watu hawa. Wewe kwa upande wako, kwa wimbi hili ambalo sasa hivi limetokea, unahisi linatokana na nini? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.